Yenye hujui utapewa lini. Kuna vitu unahitaji yenye wewe mwenyewe haujui utapata lini. Haujui utapata lini. Unless you be serious. Unless you be serious. There is a lot is about to happen in your life. So I don't know if you are ready. There is a lot is about to happen. Kuna mitego mingi umetegewa. Umetegewa mitego mingi. Na sijui utakuwa na uwezo gani wa kuzishinda. Do you know there is somebody is planning ili ukufe? Unajua hiyo? Eh? Kuna mtu anataka ukufe. Mimi najua hujui. Mimi najua hujui. Because you think everybody is happy with your life. Do you know there is somebody tonight is plotting things against you? I don't know how you are going to do it, but it's the high time for you to be serious. Hello? Ni wakati wa ukuwe nini? Ukuwe serious. Everybody looking for something. And in looking for something, there are people are looking that what you are looking. Just imagine that. What you are looking, there is somebody looking. Kuna mtu anaitafuta. Kuna mtu anaitafuta. Na yeye, at least wewe unaitafuta kwa right motive. But kuna wale watu wanaitafuta in wrong motive. Wanaitafuta in wrong motive. Wewe unaitafuta in right motive. Na usipochunga atakutangulia kuipata. Na akitangulia kuipata, your life will be at danger. Am I communicating to somebody? Maisha yako itakuwa namna gani? Kwa hatari. Because kama saa hii mtaambiwa simameni hapa mahali nimesimama, alafu mwambiwe ndio ile kisu, ama kuna kanjia iko hapo na only two people wanaweza wakapita, na mwenye atavuka hiyo njia afike ile ng'ambo ile, yeye ndiye atatajirika milele na hao wengine hawatatajirika. Do you think mtu atakwambia we nani, enda upite hiyo njia utajirike? Kuna mtu atakwambia hivyo? Mtu atachukua hata mawe ya kugonge naye ukufe ndiye apate njia apite aende atajirike. Mtu hata atapita hiyo njia akifika huko, kama kuna uwezo wa kuibomoa hiyo barabara abomoe, sasa mtu asikuje, ataibomoa. That is what is happening in the spirit. Mtu anatafuta chance ya yeye kufanikiwa na wengine waumie. Mtu anatafuta chance ili aoleke, ili approve mabeshte wake vibaya. Ili atembee akicat walk na akicat jump to approve friends wake vibaya. Mtu anatafuta kazi akisema ya kwamba nikipata kazi mtajua. Nikipata kazi mtajua. So mtu imagine amekaa chini anasema akipata kazi wewe utajua. Surely. Wewe inakuhusu na nini? Eh? Ati ile siku nitapata pesa utajua. Sasa wewe unatafuta pesa nijue ama unatafuta pesa ikusaidie? Ile siku nitanunua gari wewe utajua. So are you buying a car to help you or unanunua gari nisaidie nijue mimi? So everybody, you think you have a right motive, but there are people, they have wrong motive. So if you don't know how to fight, you will be in danger. Utakuwa unatafuta na upati. Utakuwa unasema ni ulirogwa na hujarogwa. Utakuwa unasema bahati yangu mbaya na huna bahati mbaya, ni vita hujui.
Hujui. Ni vita hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mkristo, elewa vita. Elewa vita. Usiongee wakati watu wanaongea. Usinyamaze wakati watu wamenyamaza. Usilie wakati watu wanalia. Na usicheke wakati watu wanacheka. Usije ukabarikiwa sana. Hello? Ukacheka ule mwenye hajabarikiwa. Maana wakati utacheka ule mwenye hajabarikiwa sana, Mungu atachukuliwa na hasira, akunyang'anya hiyo baraka, apatie mwingine. So don't laugh when people are laughing and don't cry when people are crying. So we jijue mahali unataka kuwa. Unataka kuwa kwa watu wanacheka ama kwa watu wanalia ama kwa watu wako tu in peace. Don't run when people are running. Because maybe hiyo mbio wanakimbia, kuna shimo iko mbele wataingia. Wakati danger imepatikana mahali na kuna watu wengi, usikie watu ndio hiyo, ndio hiyo kitu inawaangukia, utoke tu ovyo ovyo kuanguka. Unaweza kuwa hujafinywa na hiyo kitu inaanguka, lakini mahali umekimbia bila kuelewa unakimbia nini, unaenda unajigonga, unaumia. Hamjawahi ona vitu kama hizo zikihappen? Maana umeshtuliwa rrr, na pia ukaanza kukimbia na hujui unakimbia nini, na hujui unakimbia direction gani. Wewe unakimbia tu maana watu wanakimbia. All of a sudden pa pa umeanguka, watu wamekukanyaga. But if you can understand what am I running and where am I running to? Where is the direction that I'm going when I'm running? Na ni nini hiyo nakimbia inafanya mimi nikimbie? Ni nini hiyo? Na je, nikikimbia kwa hii direction, hii kitu haitanipata na mahali naenda nitasaidika? Know how to fight. Wacha kukaa tu hapo, twende. Even Kipchoge ili arun race, anajua hii race ambayo ninakimbia ni kilomita ngapi? Ni kilomita ngapi? Na after these kilometers mimi naenda kufaidika namna gani? Bwana asifiwe. Ni record gani naenda kubreak? Ni record gani naenda kubreak? Na ukishaelewa wakati uko kwa mbio, utakimbia ukifocus na those meters yenye unasema unataka kukimbia, na hiyo record unataka kubreak, na utajikuta umebreak. Am I communicating to somebody? With understanding, not without understanding, but with understanding. Don't run because people are running. Don't walk because people are walking. Don't cry because people are crying. Don't laugh because people are laughing. Know when and how to, and your life will never be the same again. In any time, anytime you find yourself, engage into battles. Engage into battles and use the weapons of the Spirit, and you will be able to win your life in the name of Jesus. Another battle, another weapon that you need to understand. The weapon that you need to understand. The weapon that you need to understand. It is prayer and fasting. Prayer and fasting. Mtaniambia mnafanya nini? Prayer and fasting. Prayer and fasting. The Bible says in the book of James chapter 5 verse 16. James chapter 5 and verse 16. The Bible says, confess your faults one to another and pray one for another that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a To release spiritual breakthroughs. And to release spiritual breakthrough. That is a weapon. That is the weapon of fasting. That is a weapon of fasting. It is to break yokes and release spiritual breakthrough. Isaiah 58 verse 6. Isaiah 58 verse 6. Yala baragadaba. Sheviva lamante pazuza gadaba. Isaiah 58 verse number 6. Is not this is the fast that I have chosen? To loose the bands of the wickedness, to undo the heavy burdens, and to let the oppressed go free, and that you break every yoke. Is this, je, ni hii ndio nimechagua hii kifungo? Weka kwa Kiswahili. Weka kwa Kiswahili. Is this the fast that I have chosen? Maya dada baya gada bara gada ba. Sema tonight, I am breaking through. Sema tonight, I am breaking through. Sema tonight, I am breaking through. Ninapenya, ninapenya kwa jina la Yesu. Maandiko nasema aje? Soma 1 2 3 twende. Soma 1 2 3. Mnasoma kama machura zimewekwa ndani ya maji. Oh. Soma na ujasiri. Naona mpaka uko karibu kuita Jane. Si usome vizuri, achana na Jane bibi ya wenyewe. Soma 1 2 3 twende. Na kuamba mvunje kila nira. Saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha uhuru walionewa, na kwamba mvunje kila nira. The fast that I chose, it is to loose, to break, to bind every wickedness, to undo the heavy burdens, and to let the oppressor free, to go free. And the yoke breaks. And the yoke did what? Breaks. It is the fast. As you are fasting, may you break through in the name of Jesus. Upenye kwa jina la Yesu Kristo. Upokee uwezo wa kupenya. Kila nila ambayo iko kwa maisha yako ivunjike kwa jina la Yesu. Ivunjike kwa jina la Yesu. Every yoke in your life, through the weapon of prayer and fasting, we command every yoke to break in Jesus' mighty name. Every yoke to break in the name of Jesus. Yes, fasting is a powerful weapon. Hata Yesu akawaambia kuna pepo ambazo haziwezi zikatoka kabla mtu hajafunga na kuomba. Sasa hiyo pepo yako ya umasikini, unadhani ni kitu imeanza leo? Ilianza na wewe. Ilianza wakati wa babu babu yako. Hata kabla baba yako hajazaliwa, hiyo roho ya umasikini ilikuwa kwa damu yenu. Bwana asifiwe. So for you to break that yoke of poverty, you must engage into prayer and fasting. Hello? You must engage where? Into prayer and fasting. Ndio upokee authority. Ndio upokee upenyo katika ulimwengu wa kiroho. Ndio uongee, uwe na uwezo ya kuongelesha maroho za kale, maroho za mababu zikuachilie. Maana wakati umefunga na ukaomba, umepenya kwa anga, umeingia katika another dimension, unaongea na anga ya juu, uko na uwezo ya juu. Kwa nini Yesu hakujaribiwa wakati hajafunga? Maana hakuwa ame access that spiritual anger. Bwana asifiwe. Hakuwa ame access hiyo anga. Lakini wakati tu aliomba, Na akafunga. Inamaanisha kuna mahali alibomoa na kuna mahali alifika. Ndio sasa hawa majamaa wakaamua akasema, no, this person lazima tumzuilie. Na hili tumzuilie, twende tumpatie majaribu, twende tumjaribu. Na ndio maana Yesu akapitia majaribu na akashinda. So hata wewe maana umefunga na unaomba, kama kuna majaribu yoyote itakuja kwa maisha yako, na kuambia pokea nguvu ya kushinda. Pokea nguvu ya kushinda. The reason why utashinda, maana spirit yako imepenya, imeingia ile level ya Yesu. I decree and I declare, may you break every yoke in your life in the name of Jesus. May you break every yoke in your life by the power of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. Through prayer and fasting, unapokea upenyo na unavunja kila nila. Unavunja kila nila. Unavunja kila nila. Shaya da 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 da. Sema Lord help me. Sema God help me. Another weapon, the armor. The armor of God. The armor of God. The armor of God. Use the armor of God. What is this armor of God? What is this armor of God? Are you listening? What is this armor of God? Shale baragadia. Ephesians chapter 6 verse 10. The armor of God. Zevigadoska. The Bible says 6:10. Ephesians 6:10. The armor of God, it is prayer. The Bible says, finally, my brethren, be strong in the Lord. Be and in the power of his might. Verse 11. Be strong in the Lord and of power of his might. Verse 11, the Bible says, put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. Verse 12, put on, put on, jivike, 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 jivike silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Number 12, for we wrestle not against flesh and blood, but against principality, against powers, against the rulers of the darkness of the world, against spiritual wickedness in high places. And that is why you need to put on the full armor of the Lord. Verse 13, this armor, I want you to understand what is this armor. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Next verse, the Bible says what? Shalabaragadabayada. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. These now are the armors. Am I communicating? Number one, truth. Kwa mtu wa ukweli. Number two, righteousness. Kwa mtu mtakatifu. Kwa mtu msema kweli. Kwa mtu mtakatifu. Verse 15. And your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Kwa mtu wa amani. Kwa mtu wa amani. This is the armor of God. Kwa mtu wa amani. Number 16. Above all, taking the shield of faith. Kuwa na imani. These are the armors that you need to put on.
So that you escape, you be able to fight principalities. Put the shield of faith wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Without faith you cannot. And take the helmet of salvation. Put on that helmet. Vaa hiyo kofia ya wokovu. Vaa hiyo kofia ya wokovu. And the sword of the Spirit, which is the word of God. So now this is the full armor. Bwana asifiwe. This is now the full combat, in other words. Kama polisi lazima avae full combat, kisha aweke kofia yenye iko na simba ya Kenya na nini ya Kenya, na ako na bunduki, na ako na pingu, na amevaa viatu ya kijeshi, na ako na gari ya patrol. Putting on full armor ndiye aweze kushinda maadui, ndiye aweze kushika mwizi, ndiye aweze kupigana na Al-Shabaab, na aweke mpaka bulletproof. Maana wakati Al-Shabaab atarusha risasi olehale, atapata kujikinga. Bwana Yesu asifiwe. So kama Mkristo, you must put on all of these armors in you ndio uweze kushinda. 18, the Bible says what? 18. Praying always with all prayers and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints. Ambia jirani yako, jirani, put on full armor. Mwambie vaa mavazi ya vita. Mwambie mavazi ya vita vaa. Aya, anza kumhesabia. Number 1, twende. Muhesabie ukimwangalia. Number 1, nataka kusikia sauti yako. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 5, number 6, number 6. Hauko sure. Bwana asifiwe. Number 6 and number 7. Number 7. Sasa ndio Jose anaandika ikisemwa. Bwana asifiwe. In your combat, full combat that you need to put on. Bwana Yesu asifiwe. When you put on this full combat, you will be able to overcome. Bwana Yesu asifiwe. Hata polisi hawezi akakuja kushika mwizi bila uniform, bila pingu, bila viatu ya polisi, bila bunduki, bila rungu. Kuna wakubeba rungu na bila hiyo kofia. Lazima akuwe na hizo zote. Ndio mwizi akimuona kutoka pale sema kumekujwa, mapolisi ndio hao. Watoroke na washikwe. Am I communicating? So ili wewe uwe na uwezo ya kuangusha adui wako, you must put on the full armor. The full armor of the Lord. You must put on. Put on the full armor. Another thing, belt of truth, breastplate of righteousness, shoes of the gospel of peace, shield of faith, helmet of salvation. So uliziandika. Helmet of salvation that protects your mind. Helmet of salvation italinda akili zako. Ukiweka polisi akiweka hiyo kofia anajulikana. Unaona watu wa mjengo? Kwa nini mtu wa mjengo avae ile kofia ya yellow, ya white, ya blue, ya nini? Kwa nini avae? Jose? For safety. Ni nini safety? Sawa, ni safety, that is a general word. So kwa nini avae specific? Asigongwe. Na si ati asigongwe, hii haiwezi kuzuilia kugongwa. Ama inazuilia kugongwa? Inamprotect asiumi. Yeah, that is the word. Kugongwa haizuilii mtu kugongwa. Hauvai bulletproof. Sasa ukivaa bulletproof, risasi ikikuona na bulletproof, risasi inaendanga kombo. Si itakugonga? Itakugonga, lakini haitakuua. Itakugonga tu usikie uchungu kwa umbali, lakini imekuprotect. Imekuprotect. So that is why you need the helmet.
Ulinde mawazo yako. The helmet. The helmet to protect your mind. Maana Wakristo wengi mawazo yao imechafuka. Mawazo. Nikisema mawazo imechafuka, unaona mtu, maandiko nasema ukimtazama mtu na uwazavyo, hivyo ndivyo uwazavyo, hivyo ndivyo uli. So mawazo yako imechafuka kwa hiyo njia. So you need to put on this helmet to protect your mind. So the another thing, praise and worship. It will shift your focus to God's power. Praise and worship. Be somebody that praises God, that worship God, that praises God and worship God. Second Chronicle 20:21. We are about to pray. Second Chronicle 20:21. Yagadabadagadabadaba. Jelebaragadaga. Maandiko nasema namna gani? Tusome 1 2 3 20. Soma hapo. Kwani mimi nitafanyanga kazi ya kuwasomea? Niliwaendea shule. Twende. Ebu soma ndio ule mwenye anasikia understand kile unasoma. Usisome tu kusoma. George, soma mwenye anasikia understand kile unasoma. 1 2 3 twende. He appointed singers unto the Lord. Twende. Hey. Aya, stop hapo. Aya, Cecilia, twende part B. And that should praise the beauty of holiness. Part C, Jose. Twende. As and to say what? For his mercy endures forever. Bwana Yesu asifiwe. He chose, he appointed singers unto the Lord. Worship is a weapon. Bwana asifiwe. Is a weapon in the spirit. Verse 22. Verse 22 and 20. And when they begin to sing and to praise, Maggie 20, the Lord sent ambushments against the children of Ammon and Moab and a Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten. When they did what? They worshipped. Bwana asifiwe. Wakati walifanya nini? Waliabudu. Imagine mumeenda vita na wengine wamekuja na masilaha na manini, na nyinyi mnaabudu tu. Baba, wewe ni Mungu mwema. Na watu unaona kila mtu anaanguka, mtu anaanguka, mtu anaanguka. Worship is a weapon. Bwana Yesu asifiwe. When you understand the weapon of your worship, utakuwa unaabudu like never before. Si ati wakati watu naabudu naangalia hivi. Inua mikono abudu Mungu. Wewe uko hivi. You think only prayer will help you. Even worship help somebody. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi sometimes hata nikiabudu, mimi hata si lazima hata niombe 3 hours. Naweza omba 10 minutes, niabudu 1 hour, niombe tena 20 minutes, tena niabudu 2 hours, tena niombe 3 minutes, tena niabudu 5 hours. Ukiangalia nimeomba the whole day. But worship ndio imekuwa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Acts 16:25. Simama kwa miguu yako. Acts 16 and 25. Acts 16, Acts of an Apostle Chapter 16 and verse number 25. Twende 1, 2, 3 and at. The Bible says what? And at midnight, Paul and Silas prayed. Paulo na Sila wakafanya nini? And wakafanya nini tena? They sang a praises unto God, and the prisoners heard them. Bwana asifiwe. Wakaomba na wakaimba. Next verse, verse 26. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken. And immediately all the doors were opened, and everyone's bonds were loosed. Because of what? Praying and singing to the Lord. Pray and so ukisikia mtu anakuambia imba, worship, abudu Bwana. Fungua moyo wako muabudu Bwana. Just worship God. Use that opportunity to enter where you cannot enter. Bwana asifiwe. Tumia hiyo kuingia mahali hauwezi ukaingia. Lakini nyinyi mnaambiwa inua mikono abudu Bwana. Baba, na, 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 na. Mwingine ako hivi. Vile unaona vile mmefanya hivi, na mwingine vile huyu amefanya, mwingine ako hivi, mwingine ako hivi. Sasa na mnaabudu. Paul and Silas, they prayed and they started singing. And suddenly there was a great earthquake. A great earthquake, so that the foundation, toa hiyo kabuti yako, and the foundations of the prison were shaken. Ikaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Ikafanya nini? Ikaanguka. Leo hii, usiku wa leo, every prison, every chain, every door of prison where umefungiwa, leo unaenda kutoka kwa jina la Yesu. Mahali popote umefungiwa usiku wa leo, utakuwa na uwezo wa kutoka in the name of Jesus. The reason why unaenda kutoka, because kulingana ile kuabudu unaenda kumwabudu, kulingana ile kuomba unaenda kuomba masaa hii, utatoka hata wapende wasipende. Maandiko.